السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهدون الكرام، tupo katika zawia yetu ya Busati la Ijumaa ambalo linakusanya watu mbalimbali. Alhamdulillah. Leo nitaongea kwa ufupi tu, na tulikuwa tuna kawaida katika busati hili kusoma Hayati Sahaba, kitabu cha Maulana Yusuf Kandhlawi rahmatullahi alayhi, na niliandaa kitabu hichi kama kawaida kwa sababu zawia hii inapambwa na ahbabi wa dawa, nami ni mwanadawa, na kule ilikuwa kila usiku wa Alhamisi tukisoma Hayati Sahaba, na nilikuwa nikisoma mimi kule markazi. Lakini sasa kwa sababu leo nimerekodi vipindi vingi na leo tumekusudia muda mchache tumalize busati tule, ili zile darsa zetu za misikiti ziendelee. Ilibidi leo magharibi tuende darsa, lakini pia watu wanatoka mbali, kina Sheikh Juma Jaega, mashekhe vile vile. Sasa saa nyingine haipendezi ikawa tunachelewesha busati. Sasa ilikuwa tuanzie mlango wa al-athar fi sifati sahabati alkiram radhiallahu ta'ala anhu. Kuna bwana mmoja Dhirar bin Dhamata al-Kinani alienda kumuuliza Sayyidina Muawiya radhiallahu ta'ala anhu kuhusiana na habari za Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Siku moja nilikutana na ndugu yangu mmoja anaitwa Alakhi. Nikisema Alakhi wewe mwenyewe ushaelewa. Nilizungumza habari za masahaba, nikamtaja Sayyidina Ali, nikasema karramallahu wajhahu. Akasema, shekhe huyu bwana mashallah, dawa yake nzuri safi, lakini tatizo lake akiwataja masahaba akimfikia Sayyidina Ali anasema karramallahu wajhahu. Nikamwambia, kwani wewe una ugomvi na Sayyidina Ali? Kwa sababu hakubahatika kusujudia sanamu, nampa takrima kidogo. Lakini leo insha Allah, kwa kifupi namwomba Allah nijalie leo, kwa sababu nimeacha Hayatu Sahaba, wiki ijayo tutaangalia kama ratiba sio nyingi, tutaanzia mwanzo sahaba. Lakini leo pia sihitaji ile silsila ya Khulafai Rashidina. Leo nianze na hao masahaba wanne, lakini nitamtaja mmoja tu insha Allah, alafu niwaachie na mashekhe na wao. Ratiba ikiwa fupi, sisi wenyewe tutafurahi na watazamaji wataenjoy insha Allah taala. Ala rasihim tamwanzia leo, tumwanze Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu hapa tunao Abubakari wawili, na Shekhe Bakari Sifa na Shekhe Abubakar ibn Uthman. Tuna Abubakari watatu, mwingine kule kameramani. Kwa hiyo leo tutamtaja kidogo Sayyidina Abubakar, na wiki nyingine atatajwa kidogo Sayyidina Umar, wiki nyingine atatajwa kidogo Sayyidina Uthman ibn Affan, na wiki nyingine atatajwa kidogo Sayyidina Ali, alafu tutaingia ndani ya historia. Hawa damu zao ndio imekuwa mbolea ya dini zetu, wamefanya mihanga mikubwa sana. Imamu Abu Hanifa zama zake kulikuwa kuna ilmu kalam, kulikuwa kuna elimu zile za mjadala, na yeye alikuwa hadondoshi katika fatwa. Alikuwa mashallah ana hujjatu qat'i. Ukija na swali lako utafikiri aliliandaa miaka 20. Kuna mtu mmoja alikuwa akimtuhumu Sayyidina Uthman ibn Affan kama yeye ni Myahudi, alikuwa akimtuhumu hivyo, ukorofi tu, haijaanza leo. Sasa basi ikafikia hatua Sayyidina Uthman Abu Hanifa hakufikiria kwenda kufanya mjadala naye, alienda kumsimanga tu.
Alienda kumsimanga, akaenda Imamu Abu Hanifa akamwambia yule bwana, mashaallah, nimekuja hapa na bwana mmoja anataka kuposa kwako. Kwanza ile kuja imamu tu kumposea binti yangu, na wewe una mabinti wazuri hapa, kwa hiyo kuna mtu mmoja anataka kuja kuposa hapa. Akaambia imamu, mimi sina shaka na wewe, lakini sifli lahu, hebu nipe zile sifa zake. Ambia mashaallah, sifa yake ya kwanza amehifadhi Qur'an, sifa yake ya kwanza amehifadhi kitabu chake Allah. Ambia mashaallah. Anasema sifa yake ya pili ana pesa. Mambo ya pesa mnayajua tena. Ana pesa. Ashekhe, mlete mtu ana pesa bwana, mlete. Akaambia sasa sifa ya tatu ni Myahudi, ndio sifa yake. Imamu, tusikoseane heshima bwana. Mimi nakuamini hapo unamletea Myahudi aje kuposa kwangu bwana. Ushawahi kuona imethibiti kwa wema waliopita? Ambia na mbona Sayyidina Uthmani alikuwa Yahudi na alienda kuposa kwa Mtume na Mtume kakufa. Yule bwana kainama. Wewe unasema Sayyidina Uthmani ni Myahudi wewe. Ikawa limemshuka. Alienda kumtetea sahaba yule. Sasa wanasema Sayyidina Abubakar ni Siddiq afdal khalqin ba'da al-anbiya. Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiyallahu, mbona hamumtakii radhi? Ni mbora katika viumbe wa Allah baada ya mitume alayhi salatu wasalam. Sayyidina Abubakar baada ya mitume alayhi salatu wassalam, ubora wake ni yeye. Lakini pia wa kwanza kuingia peponi baada ya mitume kuingia namba moja ni Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar imani yake ilivyokuwa kubwa, kama imani zetu sote zitakusanywa kwenye mzani mmoja ikawekwa na imani ya Sayyidina Abubakar as-Siddiq, basi imani yake itakuwa kubwa kuliko imani zetu sisi. Wanasema kwa imani yake kalghaith hina mawaqa'a yanfa, kama mvua imani yake popote itakaponyesha italeta faida. Sayyidina Abubakar ni Siddiq ni awwal man amana bihi min ar-rijal, ni wa mwanzo kabisa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wa kwanza. Na ukijua Abubakar ni Siddiq anatisha, wale ashara almubasharuna lahumul janna, wale sahaba 10 waliobashiriwa pepo huku wanatembea, basi sahaba 6 katika wale 10 wote wameingia katika Uislamu kwa dawa ya Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Lakini ukijua Sayyidina Abubakar anatisha, nyumba yake haijawahi kupatikana munafiki wala kafiri. Baba yake anaitwa Uthman kama mimi, yeye mwenyewe anaitwa Abdullah ibn Uthman. Ana majina mengi Sayyidina Abubakar, anaitwa Abi Quhafa au anaitwa Al-Atiq. Anaitwa Atiq, baadhi wanasema bisababi jamali, kwa sababu alikuwa handsome, alikuwa tawil alqama, alikuwa mrefu, gharat ainaihi, macho yake kama ameingia ndani, na ndevu zake akiziweka hina, mashaallah. Kwa hiyo sumia al-Atiq bisababi jamalihi, kwa uzuri alokuwa nao akaitwa al-Atiq. Lakini wengine wakasema mama yake alikuwa kila akizaa mtoto afa. Sasa safari hii alipomzaa Abubakar ni Siddiq, akaenda naye pale katika Al-Kaaba, akaomba Mungu asema, Allahumma hadha al-Atiq, Mwenyezi Mungu huyu mkinge, mwache. Na alhamdulillah akasimama Khalifa. Mpaka Mayahudi walikuwa wakimuuliza Abubakar, bima arafta rabbaka, Hii imani iwe mpaka unapigiwa mfano kwa kitu gani hasa kimekupa imani mpaka umemshiba Allah kiasi hiki? Alikuwa anasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu. Mimi nimemtambua Allah kupitia yeye, taufiki yake kanichagua, kanipendelea, na kama si yeye basi nisingemtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abubakar ni Siddiq, Amr bin As amethibitisha ndio kipenzi cha Mtume Muhammad kuliko wote. Sahaba mmoja nafikiri katika Ghazwati Muraisi imekuwa sababu ya fathi ya ushindi, yeye akaja akiwa amebeba panga lake, anamuuliza Rasulullah, man ahaqqu nnas, man ahabba nnas ilaika ya Rasulullah, katika watu unampenda nani? Akasema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, nampenda mke wangu Aisha. Mtume anampenda sana Sayyida Aisha al-alima al-faqiha as-siddiqa as-siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu ta'ala anha. Anasema tunazungumzia kwa watu wote wanaume, unampenda nani? Sio mambo ya kimahusiano. Asi basi abuha, kama ni katika hivyo basi mimi nampenda babake kisha Umar. Kwa hiyo hata Umar ni namba mbili kwa mapenzi ya Mtume Muhammad. Wanasema ishawahi kutokea kosa, Sayyidina Abubakar ni Siddiq amepishana kidogo na Umar, inatokea Umar akaenda kushtaki kwa Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akakasirika, akasema mnamkorofisha rafiki ambaye amana bi yauma kafara binnas, ameniamini watu wote mlinikufuru, amenipa mali yake watu wameninyima. Mpaka Sayyidina Abubakar anasema kosa nimekosea mimi ya Rasulullah. Ambia hakuna, hata kama umekosea wewe. Anakaripiwa Umar jinsi alivyomshiba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kwa hiyo kumpenda Sayyidina Abubakar ni sunna kubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda, alimliwaza. Babake anaitwa Uthman, ni sahaba wa Mtume Muhammad. Mama yake anaitwa Ummul Khair, ni sahabia wa Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe anaitwa Abu Bakr, ni sahaba mpenzi wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi
Basi mpaka watoto zake ni masahaba wa Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Wallahi mpaka wakwe zake ni masahaba wa Mtume, mpaka watoto wake ni masahaba wa Mtume Muhammad. Nyumba yake haina munafiki wala mushriki. Mtizame kipenzi chetu Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, katika kitabu kile Hayati Sahaba, ukifungua kitizama mle katika Suwar min Hayati Sahaba, kuna babu da'wati ila Allah, kuna mlango wa dawa. Angalia Sayyidina Ali, baba yake kafa akiwa ni mushrikun, Mtume anamlingania na akafa hali hiyo, na huyu ni ami yake Mtume Muhammad. Lakini baba yake Sayyidina Abubakar amekufa akiwa na dini kamili na mama yake na dini kamili, mpaka wajukuu zake ni masahaba. Siku Waislamu walipohamia kule Madina, ikasemekana kwamba Mayahudi washawaroga Waislamu wake zao hawatozaa watoto wa kiume. Kuna sahaba mmoja ni katika ashara al-mubashir, maana wale waliobashiriwa pepo wengine ni wakweze Sayyidina Abubakar. Kuna mtoto wake anaitwa Asma bint Abubakar. Huyu Asma wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondolewa mbio akaenda kujificha katika pango, kakimbia na Sayyidina Abubakar. Walipoingia kwenye pango mle, Asma binti Sayyidina Abubakar ndo alikuwa anabeba chakula kwa nusuru kuwapelekea, na mtoto wake mwingine anaitwa Muhammad ibn Abi Bakr, kakake na Asma. Huyu alikuwa anaenda kuchunga chunga pale geresha geresha kuangalia kuna hali gani inaendelea. Sasa huyu Asma aliolewa na Sayyidina Zubairi ibn al-Awwam. Mtume akawasema wanawake wa Kiislamu wote wale tende ya ajwa insha Allah watazaa. Wa mwanzo kushika mimba katika tukio hilo ni Asma bint Abubakar, akamzaa mtoto anaitwa Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Zubair ibn al-Awwam. Alipozaliwa mtoto yule, Mtume alipofika akambeba akasema, hadha ibnu abi, huyu ni hodari kama Zubair. Kisha Mtume akasema afanyiwe maulidi huyu, afanyiwe sherehe huyu. Kwa hiyo bi ausa abwabiha, kila kikokoro cha kona Sayyidina Abubakar ana viti kila pahala. Si hilo tu, siku Mtume anaumwa sana, akasema muru Ababakar an yaumu nnas, mwambieni Abubakar awasalishe Waislamu wote. Umevamiana eh? Akasema Saida Aisha, mume wangu baba hajiwezi huyu kuswalisha. Kwa imani yake akisoma aya mbili tu, inna jahannama kanat hawezi tena kuendelea, atalia mwisho azimie hapo. Ana imani sana huyu. Mtume akamwambia aweze asiweze, sina mwingine huyo apite. Unajua mambo ya wanawake, mume wangu wewe mbishi, hebu nisikilize mimi. Mtume akahamaki asema, antunna sawahiba Yusuf, nyinyi hamna tofauti na yule Bi Zuleikha yule alomzogoa zogoa Sayyidina Yusuf, hamna tofauti naye. Umeona? Karibu sheikh, karibu. Hamna tofauti naye, hamna tofauti naye. Tumefahamiana vizuri, hamna tofauti naye, kwa sababu saa nyingine mkishauriwa nyinyi mambo yenu hamshauriki, yaani ni ile kuonesha tu, anasisitiza. Lakini siku nyingine akamsikia Sayyidina Umar msikitini akiwa anasalisha khalifa, akasema nani anawasalisha Waislamu? Akasema ni Umar. Akasema ya Aballahi wal muslimin wal muslimun, fa aina Abubakar? Kwani huyo Abubakar yuko wapi? Ndiyo maana katika masala ya khilafa alisema Abu Ubaida aminu umma, qad radiya Rasulullah Aba Bakrin fi amri dinina wa man la nardha fi amri dunyana. Wakati wanagombania ule ukhalifa, una chaguzi, Abu Ubaida alisema jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamini na alimridhia Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq katika mambo mengi kabisa ya dini. Kwa nini sisi tusimridhie katika mambo ya kidunia? Na dini kwetu ni muhimu zaidi kuliko maelezo, ni muhimu zaidi kuliko maelezo. Kwa hiyo nataka kusema tu leo nimepeleka juu juu tu, lakini raha ya hayati sahaba tuwe tunasoma kama hivi, alafu tunaenda kama vile ilivyopangiliwa, kwa sababu yenyewe ile kwa wazee wa Muhanga kina Juma Jaega mnajua wenyewe, kuna aya zetu za Muhanga zile, ukiwatajia watu wa tablighi, Abdallah bin Huzafa hakuna asomjua, Mus'ab bin Umair hakuna asomjua, habari zake nzito. Khabbab bin Arat na mateso yake hakuna asomjua. Wanaume hao. Kwa hiyo nataka kusema hivi, hichi kipindi tulitoa kisomwe hayati sahaba kwa watu wa dawa, lakini sijui imekuwaje nimekiwacha. Alhamisi iliyopita nilianza hayati sahaba katika darsa zetu. Nilianza hayati sahaba msikitini Masjid Bilali, alhamdulillah. Lakini sasa kupitia jambo hili leo nimekufungulieni mlango. Leo nimefungua mlango. Wiki ijayo Allah akipenda tunaweza tukamgusa na Umar al-Faruq kidogo, alafu nikajigusa na mimi mwenyewe Uthman bin Affan kidogo.
Allah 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 Allah.
Mtu mmoja alikuwa anasema haya majina yana asili asilia yake. Sasa haya bwana. Lakini pia tutakuja kumgusa naye kinyume Sayyidina Ali karramallahu wajha, mwamba huyo tutamgusa baada ya Khulafa Rashidina, alafu baadaye tutaingia kwenye masala ya khilafa yale. Siku moja tukawa tunasimulia pale chini mambo ya khilafa, basi Sayyidina Sheikh Saidi alilia kweli kweli. Mimi namsomea ayati sahaba, kumwangalia mwenzangu faidha ainahu tazrifani min alhuzni, akalia kweli kweli. Sasa mabwana, sisi ulama wanatuambia tuwaweke mbele maswahaba wa Mtume Muhammad, iwe ndio taa yetu wote. Ukimshika mmoja tu umefanikiwa. Anayetaka kuiga awaige wale waliokufa Muhammadin wa suhbani. Na hata dawa yetu isitoke nje sana ya hayati sahaba. Hata dawa yetu isitoke.
Toke nje sana ya kuwazungumzia sahaba, kwa sababu hawa anasema Abdullahi anasema kaanna Allaha aradha qulubi al-ibad fakhtara qalbu Muhammadin lirisalati. Mwenyezi Mungu kana kwamba alitizama nyoyo za waja akauchagua moyo wa Mtume Muhammad, kisha akatizama tena akachagua nyoyo, akaona nyoyo za sahaba 124,000, akafanya hawa ni masahaba wake na wamemnusuru, na pale kuna mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo sisi kuwapenda ni wajibu, kwa sababu wamemridhia sana na kumsaidia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, lakini kupitia wao tumeijua sisi dini, kupitia wao. Kwa hiyo tuwaenzi. Kuna mtu mmoja kwa kutokusoma hayati sahaba, siku moja alitajwa sijui sahaba gani, akasema kwani kuna sahaba mwingine zaidi ya wale wanne? Yeye anajua masahaba ni wale wanne tu, kwa sababu hayati sahaba haisomwi. Mimi nimechukua takaza, nimezunguka misikiti ya Kiwalani. Takaza yangu ilikuwa tuzungumzie mitume 25 rasula, mitume 25, na dawa yake imefanyika. Na hii ndio ilikuwa zamani dawa ya Maulana Ilyas rahmatullahi alayhi, lakini baadaye akabadilisha akaanza dawa ya masahaba. Pia takaza hii ya masahaba niliichukua, na baada ya pale nikaona wenzangu katika dawa mpo hapa katika busara, nikasema jamani, itakuwa ni aibu tukija isisomwe hayati sahaba. Bahati nzuri juzuu zote tatu za Maulana Ilyas za Sheikh Yusuf Kandhlawi
Allah.
nazo, na wenzie huko duniani wanamsifu vile alivyowakusanya masahaba maisha yao bila upungufu. Utafikiri ameichukua bahari ameingiza kwenye chungu. Kwa hiyo tushapikiwa na tushapakuliwa, kazi yetu kula na kula hatutaki, na kula hatutaki. Kwa hiyo nimesema naongea kifupi ili niwaachie na wengine. Leo mfahamuni hivyo tu, Sayyidina Abubakar Siddiq nimemgusa kidogo tu, lakini inshallah tutajitahidi wakati mwingine tukiwa na vitabu itapendeza zaidi. Nampenda kidogo Sayyidina Abubakar, mbona kama mmekuwa poa? Hatuna mawaidha mengine isipokuwa ndo hayo, sawa eh? Sio mawaidha kila siku tu ya kuingiza pesa. Sawa eh? Fanya hiki hasadi, fanya hivi. Mazungumzo mengine ndo hayo, na tukizungumzia kuhusiana na masahaba tutapata baraka kubwa sana inshallah taala. Inshallah pale ambapo tumesibu ni kutokamana na Allah, na pale ambapo tumeteleza ni mapungufu yetu sisi ya kibinadamu. Lakini sikuacheni hivi hivi, sikuacheni hivi hivi. La mwisho bwana, mje kwa Sheikh Uthman Michael mpate tiba za hasadi. Tumefahamiana vizuri, lakini mpate visomo. Nasema kabisa kipindi hichi cha uchaguzi si lazima ukafanye makafara na kuvunja nazi na kuwa albino. Kipindi hiki cha uchaguzi tupo hapa na kisha Sheikh Shafi, tutapiga kambi. Kwa hiyo tunataka wale watu wazito wazito. Sheikh Bakari Sifa atatupa mwongozo wa dua hizo, sawa eh? Waje mawaziri, waje wabunge, tuwapige dua Sheikh, watuongoze vizuri. Hawa bila dua hawaendi, bila dua hawa hawaendi. Kwa hiyo vile vile kipindi hichi dua muhimu sana. Kuna sehemu tulisafiri hawajatuachia, sisemi. Na tena nasema kwa upande mwingine, wote waombewe dua, lakini hasa Waislamu wenzetu, hasa Waislamu wenzetu. Nyie mkijifanya mnajua zaidi, wenzenu wanajua eh. Wengine wanafanya mambo kama haya kwa njia za ushirikina kweli kweli, kwa njia za shirki yanafanyika, lakini sisi tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah mambo yatakuwa sawa na utapita. Umetoa pesa zako nyingi na umeshindwa, umepoteza. Sasa inshallah ile nafsi yako tukiisafisha ile ikawa safi, utapita bila shilingi. Watu watakuhitaji, watu watakuhitaji na utakupa. Lakini pia kituo hichi kinachukua nafasi, kituo hiki kinachukua nafasi. Inshallah Jumapili hii itafanya dua kubwa, pengine inaweza ikadondosha ng'ombe Kuliombea taifa pia. Hotuba yetu ya leo tumezungumzia amani, amani. Kwa hiyo pia vile vile tutafanya dua mahsusi, tunaombea nchi kwa ujumla, uchaguzi upite salama salimini. Sisi tunataka tu upite salama, kwa sababu usipopita salama, waliyadhu billah, sisi wote tutaingia matatani. Wengine tuna vitambi kukimbia shughuli hapa bwana, nimeumia goti langu hili hapa, kameramani kama ataliona hili, nimeumia shekhe goti hapa, nimeumia hapa, nimechunika na hapa nimechunika. Zamani sisi wakati tulipokuwa shule ya msingi, mimi na dada yangu shule nzima tulikuwa tuna kipaji cha riadha cha kukimbia. Shule nzima sisi tunakimbia na tunashinda. Sasa juzi nilipofika kule kwa site yangu kule nje ya mji, basi nikamkuta mke wangu na watoto wake, kumbe tabia yao wanashindana kukimbia kwa sababu na nafasi. Basi wakaniona mimi nimezeeka, kwa sababu mvi ninazo moja moja ninazo mvi. Basi wakanambia basi tushindane kukimbia. Nikamwambia mnauliza muogo kibali, mi swala mimi. Basi nikashindana naye, aise nilimwacha. Nikamwambia mimi mazoezi juzi juzi tu ndio nimeacha haya mambo ya makomfu. Nikapita nikamshinda. Sasa kumbe kile kimemuuma, unashindaje wewe? Akamwita mtoto wake mkubwa. Na yule mtoto nikaa namwangalia hivi, maana tushalingana. Nikasema sasa hii shughuli kutia na aibu hapa. Wakasema kwanza tuanze kwenye mpira. Hebu wewe Shuraim, tuone kama unaweza ukamchenga babako. Nikasema tunacheza vizuri. Nikapita na hii bakora yangu, nikasema akinitia tobo na mnyuka kwenye mpira. Nikaona hapa tunaweza tukaibishana. Nikamwambia tuanze kukimbia kwanza. Basi tulipoanza kukimbia bwana, sijui kwa sababu siku nyingi tumeacha, nikaonesha makeke zaidi. Huku tunakimbia, lakini ilionekana kama nitawaacha, ila yule mtoto ndo alikuwa mbishi kidogo. Akaniambia utadondoka bwana, kutizama niko chini mimi. Basi walikuwa wamekaa mabinti na mashemeji zangu, walipoona tu shehe kadondoka, wote wamekimbia ndani. Nikasema hiyo noma hiyo. Yaani nikaa najiuliza mbona mmedondoka kizembe namna hii? Haya kukimbia kwenye ndo huku. Haya nchi ichafuke leo hii, si mtatutia mtihani saa hizi? Mambo ya kuumwa na tungwa tunayaweza. Sheikh Shafi, waje tuwapige dua bwana. Tuwapige dua. Dua zimelala. Dua zimelala. Kwa hiyo watu waje tuwasomee dua, na sisi binafsi tutafanya dua kwa ajili ya nchi inshallah, bila kutumwa na yoyote, bila kutumwa na yoyote, ili amani ipatikane. Na usishangae wiki hii darsa zikawa amani, amani, amani kwenda mbele. Sasa ili kupata amani, hebu tumsikilize kari mmoja, imamu wa Madina. Hebu tumsikilize imamu wa Madina, tutamuita tu hapa, atakuja. Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Au mchagulieni tumuite imamu wa Madina, imamu wa Maka,
Hudhaifa, Sheikh Hudhaifa, Hudhaifa.
Hudhaifa. Si unaona mambo haya, mtamuona Hudhaifa anatoka Madina anakuja hapa, kisha baada ya hapo Sheikh Shafii atatia taaliki yake. Karibu Sheikh, karibu sana kameramani.